Ni mechi muhimu, ni mechi ya kutangaza ubingwa, ni mechi ambayo wanataka wanapoelekea kule Afrika ya Kusini kwa upande wa klabu ya Yanga wawe tayari wametangazwa kuwa mabingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Sasa tunafahamu Jumamosi wanashuka dimbani kucheza na Dodoma Jiji. Sasa kuelekea kwenye mchezo huo tayari kocha Nasreddine Nabi ndani ya klabu ya Yanga ameshatangaza orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kwenye mchezo huo. Huenda mkawa mnaona kwa sababu wana ratiba mfululizo mfululizo, labda kuna wachezaji hutawaona, lakini mwalimu Nabi amepanga jeshi kweli kweli, yani wale wachezaji ambao wanataka wakawatumie kwenye mchezo hapo kesho. Ni muhimu pia kuweza kuwafahamu ni wachezaji gani ambao watakuwepo na ni wakina nani haswa ambao hawatahusika kwenye mchezo huo. Sasa kabla sijakutajia hapa orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kwenye mchezo huo, nikukumbushe tu kwamba hii ni Swahili Media. Kama bado hujaweza kusubscribe, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Naitwa Chicharito JR. Karibu tuweze kuangazia majina ya wachezaji watakaohusika kwenye mchezo dhidi ya Dodoma Jiji kwa upande wa klabu ya Yanga. Golikipa Metacha Mnata amewekwa kwenye orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kwenye mchezo huo. Wakati huo pia golikipa nambari 3 Eric Johora naye pia yupo kwenye majina ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kwenye mchezo huo. Hivyo kuelekea kwenye mchezo wa Dodoma Jiji, magolikipa ambao watakwenda kuhusika ni Metacha Mnata pamoja na Eric Johora. Lakini pia kwenye upande wa mabeki yupo Juma Shaban. Tunafahamu pia ubora wa Juma Shabani mara zote, mmoja ya mchezaji ambaye amekuwa na ubora wa hali ya juu, hivyo atakwenda kuhusika kwenye mchezo huo. Wakati huo pia Kibwana Shomari, bwana Kibwana, bwana mdogo mfupi, kazi yake ni kubwa kweli kweli, naye pia yupo kwenye orodha wachezaji ambao watakwenda kuhusika kwenye mchezo huo. Lakini pia Joso Marisa Mutambara, taarifa kutoka ndani ya klabu ya Yanga kupitia mwalimu Nasreddine Nabi, Joso Marisa atakwenda kuhusika kwenye mchezo huo. Wakati huo pia Ibrahim Bacca naye pia yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kwenye mchezo huo. Bila kusahau pia Dickson Job naye pia yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kwenye mchezo huo. Lakini pia nahodha Bakari Nondo Mwamnyeto naye pia yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kwenye mchezo huo. Licha ya mwalimu amewaambia wachezaji kwamba anataka wakacheze taratibu na si kukimbia kimbia ovyo, maana watachoka kwa haraka zaidi kuelekea mechi ya kule Afrika ya Kusini. Lakini pia kwenye upande wa viungo yupo Zawadi Mauya. Tunafahamu pia akipata nafasi kuna vitu ambavyo anaonyesha ndani ya klabu ya Yanga. Lakini pia Khalid Aucho naye pia yupo kwenye orodha wachezaji ambao watakwenda kuhusika kwenye mchezo huo. Bila kusahau Mudathir Yahya naye pia ameorodheshwa kwenye majina ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kwenye mchezo huo. Abubakar Salum Shwaboy naye pia yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kwenye mchezo huo, pamoja na Stephane Aziz Ki, mwamba ambaye amekuwa na msaada mkubwa kwa mechi za hivi karibuni ndani ya klabu ya Yanga. Lakini pia kwenye upande wa wachezaji wa pembeni, yani mawinga, yupo Dickson Ambundo, lakini pia yupo Tuisila Kisinda. Wakati huo Dennis Nkane naye pia kama kawaida amerejeshwa kunako kikosi. Wakati huo Crispin Ngushi naye pia amewekwa kwenye orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kwenye mchezo huo. Bila kusahau pia Bernard Morrison naye pia ameorodheshwa kwenye orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kwenye mchezo huo. Nikitazama hapa upande wa washambuliaji yupo Fiston Kalala Mayele, mwamba kwelikweli, lakini pia yupo Clement Mzize, bwana mdogo huyu. Wakati huo Kennedy Musonda naye pia ameorodheshwa kwenye majina ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kwenye mchezo huo. Hivyo ndivyo mambo yalivyo kwa upande wa klabu ya Yanga kuelekea kwenye mchezo wa Dodoma Jiji, wachezaji ambao watatumika kwenye mchezo.